Mkuu wa Leba na Ukuzaji wa Tajriba Shadrack Mwadime amesema kuwa serikali imeteua kamati ya uchunguzi unaolenga kutatua changamoto ambazo zimekuwa zikiyakabili mashirika kunradhi, zimekuwa zikiyakabili mashirika ya kibinafsi ya kutoa ajira. Mwadime alizungumza haya alipokuwa amezuru katika kaunti ya Garissa.
Kufuatia changamoto zinazokabili mashirika ya ajira ya kibinafsi, katibu mkuu wa ajira na ukuzaji wa tajriba Shadrack Mwadime amesema kuwa serikali imeteua kamati ya uchunguzi inayojumuisha mashirika mbalimbali ya usalama yatakayoongozwa na afisa mkuu katika ofisi yake ili kushughulikia swala hilo. Mwadime amebainisha kuwa baadhi ya mashirika ya kibinafsi yamepunguzwa ili kukomesha utumiaji hasi wa vijana ambao wamekuwa wakitumika na mashirika hayo kutekeleza biashara za magendo.
Those PRAs that are in red ink should be avoided as much as possible because their performance is still wanting and we have not given them the green light to continue doing the recruitment. But those that are in black ink have been vetted and we are 100% sure that what they are doing is in accordance with the law.
Vilevile Mwadime amewahimiza vijana kutumia mitandao kujipa riziki, huku akiongeza kuwa mashirika ya kibinafsi ya ajira ambayo hayajaidhinishwa yanapaswa kuepukwa kwani hayana mamlaka ya kuajiri vijana. Vijana vilevile wamehimizwa kuzingatia mashirika ambayo yameidhinishwa kisheria.
We have about 260,000 jobs that are available across the world, not only in Kenya, but across the world. And therefore, we'll encourage as many young people as possible to create accounts and be able to then access some of these jobs.
Katibu Mkuu Mwadime ameongeza kuwa serikali inaendeleza programu ya majadiliano ya kazi na serikali ya Ujerumani, huku akidokeza kuwa kuna nafasi za ajira duniani.
We have agreed with the State Department for Immigration that will give priority to those migrating abroad to access these jobs. And therefore we have that arrangement. We have a one-stop shop within the State Department of Labor and Skills Development.
Haya yakijiri, katibu mkuu wa ajira na ukuzaji wa tajriba amesema kuwa wamekubaliana na idara ya uhamishaji kuwapa kipaumbele wanaotafuta pasipoti mapema ili kwenda ughaibuni kutafuta ajira. Yvonne Kemuma, Runinga ya KU.